Yo, michongo iko vipi kwako msikilizaji wa 102.5 Lake FM? Karibu sana katika Extreme Profile, sehemu ambayo unapata kujua kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika game la muziki wa hip hop, hasa hasa kujua kuhusiana na wale ambao wanauendesha na kutembeza hili game la muziki wa hip hop, na maanisha wasanii ambao wanafanya hili game la muziki wa hip hop. Mimi naitwa Morange STB. Leo bana tuko na moja kati ya wasanii wa muziki ambao wanafanya vizuri sana katika game la muziki wa hip hop hapa hapa katika jiji hili hili la Mwanza, jiji la miamba. Jamaa ni moja kati ya wasanii ambao wanajitahidi sana kufanya makubwa katika game la muziki hapa. Ni moja kati ya wasanii ambao ukisikiliza mistari yao utasema da, huyu msanii bana ni moja kati ya wasanii ambao huwa wanakaa na kuandika sana. Jamaa ni huyu hapa.
Mzuko umepanda, mziki nafanya kama biashara kweli, ukiponda nafanya riziki yangu huwezi ukatia kufuli. Sina njia za panya na seti mipango nami nipate do, nazidi kiwango na wateka kuwa zangu flow, walofeki wa misanda nao game ni easy, kwenye tapu ni kitambo, nimekonka mjuzi wa mambo, wambea natega na chambo, tega sikio nikupe mpango.
Da, I say, mshikaji bana anaitwa Bell Wizzy, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Ukisikiliza tungo zake, ukisikiliza punch zake, unaweza kujua kwamba da, huyu jamaa bana inawezekana kwamba labda kasomea muziki sehemu fulani, lakini pia labda kuna sehemu fulani ambayo ameenda kupata ujuzi wake wa game zima la muziki. La hasha. Jamaa bana kazaliwa hapa hapa katika jiji la Mwanza, lakini hajasomea muziki kokote zaidi ya kuweza kupata ujuzi wake mtaani na kujituma sana.
Jina langu Aris, naitwa Abel James Mashauri, babangu anaitwa James Mashauri Kihamba, mamangu anaitwa Neema Faustin. Nimezaliwa mwaka 1998 mwezi wa 7 tarehe 27. Nimekulia Mabatini, Mwanza. Primary nimesomea Pamba hapo Mabatini. Nimehitimu masomo yangu ya sekondari hapo Mtoni Secondary School.
Baada ya kumaliza elimu ya sekondari bana, Bell Wizzy hakuweza kukaa na kubweteka kama vijana wengine. Bell Wizzy bana aliamua kujichanganya na kuanza kufanya harakati za hapa na pale, ili mradi mshikaji tu aweze kupata riziki yake ye mwenyewe, lakini pia aweze kufika mbali kimaisha. Jamaa aliamua kwenda lango lango ama mlango mmoja, soko ambalo ni kubwa sana na ambalo linafahamika sana kwa uuzaji wa nguo hapa jijini Mwanza. Jamaa aliamua kuwa analangua nguo pale na kuanza kuziuza kwa kutembeza mitaani.
Nilikuwa naenda kuchukua nguo pale, yani zile mali waga wanaziita mali kauli. Sasa unachukua zile mali afu unaingia mtaani unaenda kupandilia bei. Mzigo unaambiwa hata labda shati moja utaenda ukauze 2000, baada ya kutoka pale wewe unaenda kupandilia bei kama ni shilingi 3000, kama ni shilingi 4000, ndio faida yako hiyo hiyo. Afu baada ya hapo unarudisha mzigo wako.
Lakini baadaye ni kwamba biashara hiyo bana ilikuwa ngumu kwake kwa sababu ya matatizo kadhaa ambayo aliyapata na kukutana nayo katika biashara hiyo. Jamaa aliamua kubadilisha biashara hiyo na kuamua kuanza kuuza laini mitaani. Alikuwa anauza laini, lakini baada ya muda kadhaa aliamua kuachana pia na biashara hiyo ya kuuza laini. Hapo bana Bell Wizzy aliamua isiwe tabu, akarudi nyumbani na akaamua kutulia. Hapo bana akaamua kujichanganya na kuanza kufanya gemu la muziki rasmi kabisa. Lakini muziki kwake Bell Wizzy hakuamua kuanza kufanya ukubwani tu baada ya kukosa mishemishe pamoja na ajira nyingine kitaani. Pasheni hii bana jamaa alipata akiwa bado mtoto mdogo.
Muziki kama muziki kiukweli nilianza kuupenda nilivyokuwa primary. Nadhani kwenye darasa kama la 6 hivi kama nakumbuka. Muziki nilianza kuupenda sana. Nikajikuta naanza kurap, zile za kitoto kitoto zile rap rap nini kishikaji, hapo kwa ubongo hoja komaa sana kupata tungwe ambazo naweza nikamwimbia mtu yoyote akafurahi na akaenjoy kitu ninachokifanya.
Baada ya Bell Wizzy kuamua kuingia katika game la muziki wa hip hop rasmi kabisa, mshikaji aliamua kujifua na kuweza kujiweka vizuri. Jamaa aliweza kuzunguka katika vilinge kadhaa na kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kubatwa na baadhi ya watu ili kuweza kuprove kwamba je, ni kweli anaweza kafikia katika kiasi kile na kuweza kusimama na kama msanii wa muziki wa hip hop na kufanya vizuri. Huko Bell Wizzy aliweza kukutana na watu ambao waliweza kumshauri vizuri sana na kuweza kumjenga sana katika game la muziki.
Nikisikia bana mji fulani kuna rapa, si unajua Mabatini penye wasanii wengi. Kwa naenda namtembelea bana, brother vipi fresh akati nini? Nataka tupige bato kidogo, nagusa gusa pale nini, ananishauri bwana mdogo wangu uko vizuri, ukiendelea hapa na pale unaweza kufika mbali.
Lakini katika kuzunguka huko bana, Bell Wizzy aliweza kukutana tena na moja kati ya washikaji zake ambao walisoma nao katika shule ya primary pamoja na shule ya sekondari, Shiva. Mwanadada huyu bana ni moja kati ya marapa wa kike ambao wanafanya vizuri sana katika game la muziki. Waliamua kukaa pamoja na kuanzisha kundi kwa mara ya kwanza kabisa. Kundi hili waliliita Mob Square.
Tukakaa chini tukasema idea ya kwanza nikatoa mimi, nyimbo ilikuwa inaitwa Maneno.
Tulikuwa tumefanya ile track kwa chini ya production ya AB Record. Na tulivyoenda pale ile kazi ndo kanisababisha mimi nikapata pale lebo, na yeye mwenzangu kama amepata pale pale lebo. Tukafanya kazi yetu. Ile nyimbo kila tulipokuwa tunaenda kuiperform, yani watu wana enjoy kile kitu yani tunachokifanya. Kwa mpaka pale yani ndo nikaanza sasa kujitambua rasmi katika muziki, nikajua bana kumbe kweli mimi ninaweza. Kwenye kundi letu la Mob Square tulifanya project mbili. Kwa kuna maneno na kuna kazi nyingine ambayo haikubahatika kutoka kwa sababu Shiva aliondoka, na katika kuondoka kwake sasa katika kurejea kwake kidogo kuna tia kugumu. Nafuta jasho kisha nacheka, pochi kiwa nene majungu na zika. Du, huna pesa kaa mbali na mi, na waza mapeno usishindane na mi.
Plan B ndo life naloishi, silete maneno kama unilishi uko bize na umbea umbea, usione kitu nimefanya, tayari umeshaongea, juhudi zangu ziko pale.
Lakini baada ya muda ni kwamba Shiva aliweza kuondoka na akasafiri, hivyo Bell Wizzy alibaki kwa muda mrefu akiwa peke yake. Bell Wizzy aliamua pia kuondoka na kujiunga na kundi jingine la washikaji ambao mara ya kwanza kabisa na wenyewe walikuwa kwenye kundi ambalo linaitwa Yamamia Brothers. Kwa Bell Wizzy aliungana nao na wakaamua kuunda kundi jipya kabisa ambalo aliita BSB Family.
Nikaelewana nao fresh kwa sababu ni watu wanafanya mziki fresh, wanafanya mziki mzuri na imani. Tulikaa chini tukaumiza kichwa tukapata hiyo idea ya Wanaomba Po. Sababu ya sababisha tukaandika Wanaomba Po, kwanza tulifikiria katika ili game letu la mziki kuna wasanii wengi sana wanafanya project nyingi nyingi, ila unakuta wanabebwa kwa promo lakini uwezo hana. Sasa tukajiuliza hawa wasanii tuwadisi kwa njia gani? Sema basi fresh tuwape ujumbe wao, lazima waombe po, kwa sababu ukipenda sana promo mwisho wa siku utakuja kuangukia pabaya. Wanaomba Po kama Wanaomba Po tulivyotufanya audio yake ilipokelewa vizuri hata mtaani, yani watu walikuwa wanaipiga piga sana. Sasa tukasema hivi, kwa nini tusifanye hata kichupa ili tuone kichupa chetu kitafikia wapi, kwa sababu tukiangalia tukataka yani nyimbo yetu tuifikishe mbali, ili tupushe muziki wetu lazima tufanye video.
Ziki ndo pimo la maisha kwa mwanadamu. Mwanadamu akikosa upendo anamwaga damu. Pole kichwa panzi, kazi ni kutunza kumbukumbu. Siumio ukitoswa na manzi, umio ukikoswa nuru eti popote kambi. Kambi inaweza kwa sehemu so ifahamu, au unatenda dhambi kisha unajitwa fahamu. Kuita na marafiki kinafiki ni unafiki, kunafikiana, kumsnitch ale kusnitch ni usnitch kusnitchiana. Pambana na dui kizuri unaweka nia, tikisa nyavu kwa gori kisha shangilia, kisha shangilia. Ukinisonta kwa
Nyimbo mpya BSB bana inaitwa Mbio za Sakafuni, moja kati ya nyimbo ambayo ilitambulisha vizuri sana kundi la BSB Family na kufanya kundi la BSB Family kuweza kupendwa na watu wengi sana, kwa sababu nyimbo hii bana ni nyimbo ya kujibizana, na kujibizana bana ni moja kati ya staili ambazo zinapendwa sana na watu sasa hivi katika game la muziki wa hip hop. Lakini idea ya nyimbo hii ilikuwa hivi.
Idea mimi ilinijia nilikuwa na tembea siku moja katika harakati za kutembea tembea, nikasema hivi mimi siku moja nikitoka hapo BSB yani itakuwaje kwanza BSB yani, kwa sababu nikiangalia pale ni na msaada mkubwa na wao kama wao pale na wenyewe bado wana msaada kwangu. Kasema hebu ngoja kwanza nikawa challenge hawa wadau. Kafika nikaambia bwana wadau, hivi mnaonaje mimi nikitoka BSB hapa? Mara pija akasemaje, ila tunajua tulikuwa tunataka kufanya project nyingine, hivi mnaonaje hii idea tukiitumia tukapata project nyingine? Akasema unafaa basi fresh. Tukapata tena vibe la kukaa chini tukaanza kuandika sasa. Tukaanza kuandika pale, kuandika, mwisho siku verse ya pili kakamilika, ikabidi turudi pale pale tu AB Record tukafanya project yetu kwa chini ya usimamizi wa Abednego mwenyewe.
BSB imenichosha, bora niende weusi, labda nitamwona ngosha nitongeza maujuzi.
Maamuzi yako sio sahihi kwenye game tapotea, cha msingi ongeza bidii, pagumdo pana njia.
Sasu mwacha sepe, mwacha sebenze, kwanza na gunduwe sumwacha sepe.
BSB imenichosha, bora niende weusi, labda nitamwona ngosha nitongeza maujuzi.
Maamuzi yako sio sahihi kwenye game tapotea, cha msingi ongeza bidii, pagumdo pana njia.
Sasu mwacha sepe, mwacha sebenze, kwanza na gunduwe sumwacha sepe.
Toka niwe BSB hakuna mtu alenijua.
Asante sana kwako msikilizaji kwa kuendelea kusikiliza Ladha za Maskani. Extreme Profile bana ndio inaishia hapa. Leo nilikuwa na moja kati ya wasanii ambao wanatokea hapa hapa katika jiji hili la Mwanza. Jamaa anaitwa Bell Wizzy. Naamini kwamba umefahamu vitu vingi sana na umeelewa vitu vingi sana kutoka kwake. Endelea kusikiliza Ladha za Maskani na mengi sana kutokea hapa 102.5. Mimi naitwa Morange STB. Bye bye.